Karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya African Gaming Pro, ambayo leo hii nimekuletea game ya Dream League Soccer ambayo ni mod ya Simba Sports Club. Kwa mashabiki wa Simba Sports Club wengi walikuwa wanasema vipi, mbona hiyo DRS ya Simba inachelewa new ya sasa. Hii hapa imekuja kabisa, ipo good kabisa kama unavyoiona wachezaji, jezi nini. Kwa ni game fani kali sana. Kwa wale ambao wametoka katika video zingine za nyuma ambayo nimewekea hii link kama ni link ya kudownload game, wanangu, ni kwamba hii link ina maelekezo fulani hivi mepesi pia mapya. Na kitu kingine ni kwamba hii ni game new, ya ni new update ambayo ina usajili pia, ni game fulani hivi yenye graphic nzuri, hata analogi zake za kuchezea zimekaa kisimba simba sana. Kwa hiyo fanya utulie kuicheki hii video, ujue mambo mengi kuhusu hii game, ujue jinsi ya kuset, ujue jinsi ya kuidownload na masuala mengine mengi yanayohusiana na hii game. Yeah. Game ipo kama hivi unavyoiona, hizo ni animation zake. Ukidownload utaicheza vizuri mwenyewe, vitu vyote hivi utavifanya mwenyewe katika simu yako ukiwa umeshaipakua hii game, ukiwa umeshaiset hii game. Yeah. Na kitu kizuri zaidi kwenye hii game ni kuna updates. Kwa mfano kama unavyoona hapo ni jezi fulani hivi kali, ambapo kuna jezi za zile za CAF Champions na zile za ligi kuu bara. Kwa kiujumla ni game fulani hivi kali sana. Pia kitu kingine ni kwamba kuna usajili umefanyika kabisa kwenye hii game. Kama unavyoona hapo kina Perfect Chikwende, kina nani, Chonio Lokosa, ya Tadeo Lwanga na wachezaji wengine wengi ambao walikuwepo na bado wataendelea kuwepo. Yeah. Kwa hiyo ni game fulani hivi kali sana. Fanya utulie kuicheki hii video, ujue mambo mengi yanayohusiana na hii game. Yeah. Game hii pia inacheza katika Android phone, yani katika simu yako ya mkononi, na inacheza kwenye RAM kuanzia GB 1. Pia simu yako hakikisha iwe na Android version ya 6.11 kuna ngapi hivi na kuendelea. Game yako inaweza ka play smooth zaidi na ikacheza fresh kabisa. Watu wengine wamekuwa wakiinstall hii game bila kujua mahitaji ya hii game. Kama simu yako ina Android version chini ya 6, basi ujue hii game inaweza kazingua. Na iwapo kama napenda game hizi za Kitanzania sana, kuna game nyingine FTS ambayo inaweza kacheza kwenye Android version chini ya 6. Kwa link ipo kwenye description hapo hivi ya hii game, na pia link ya game hiyo ya FTS Ligi Kuu Bara ambayo ina timu 20 zote za Tanzania na CAF Champions. So ngoja twende tuicheki hii game kwanza. Kama unavyoona hapo tutacheza training na vitu vingine vingi sana utafanya katika hii game. Game hii ni special kwa ajili sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club na wanachama pia na mtu mwingine yote atakayependa. Game ina muonekano kama huo hapo, kama unavyoona hapo Clatous Chama na Miquissone, na pia ndani yake kuna muonekano hapo. Ni game fun iliyokaa fresh kabisa na graphic nzuri ya kama unavyoiona. Pia kitu kingine ni uwanja kama unavyoona hapo Simba Mo Arena ni uwanja fani mkali sana, unaonekana vizuri. Unaweza kuubadilisha kwa vile ambavyo wewe unataka. Pia kuna logo ya Simba Sports Club, mnyama huyo hapo anaonekana, ni logo fulani hivi mpya. Pia jezi kama nilivyokuambia, jezi zinaonekana zipo kwenye mtindo kama huo hapo, ni jezi fulani kali sana ambazo utazitumia katika kucheza game yako hii hapa. Pia kitu kingine kama nilivyokuambia, kuna vikosi, yani kikosi chako ni wachezaji wote wa Simba Sports Club kama unavyoona kina Clatous Chama, nani, Chikwende, Meddie Kagere, Lokosa, Kimvuidi, wachezaji wengi na ambao wamesajiliwa hivi sasa. Kwa fanya kusubscribe hapo chini ili kusudi game kali kama hizi zisikupite tena. Wewe ambaye ulikuwa umechelewa na ukawa na download game za zamani, nimekuwekea hii link. Kwa kwenye kudownload hii game, kitu cha kwanza kabisa fanya kusubscribe hapo hivi kwenye hii channel yetu, ambapo kwenye hii video utakwenda katika maelezo ya hii video, yani description, ambapo hapo chini utakutana na linki nyingi sana, linki za ambazo unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utafungua hiyo link ya kuidownload hii game, itakupeleka katika website yetu ya African Gaming Pro, ambapo utakapofika huku hivi utafanya kuscroll kwenda chini, ambayo haya maelezo yote nimeyaelezea katika hii video. Ya, utascroll kwenda chini kabisa, utakutana na link ya kuidownload hii game yako.
Ya, kwa makini sana kufuatilia maelekezo ili kusudi usikosee kitu chochote. Utakapokutana na hiyo link utaigusa mara moja, ukishaigusa itafunguka kama hivi. Utakwenda utagusa hiyo sehemu imeandikwa DRS 21. Ukishaigusa tu then utatulia, usifanye kitu kingine chochote, ita search yenyewe, then utaona game yako imeanza kuingia katika simu yako. Sasa katika kuiset hii game, ukiwa umeshai download, kitu cha kwanza inabidi umiliki application ya ZArchiver ili kusudi uweze kuextract hii file. Ya, utaingia Play Store, ukishaingia katika Play Store yako uta search application ya ZArchiver. Kama unavyoona hapa ninapo search, utaona ni ina icon yake ni ya kijani kama unavyoiona. Ukishaiona basi utaidownload ZArchiver na kama unayo itakuwa vizuri zaidi. Ukishaidownload ipo kwenye muonekano kama huo, uta open. Ukisha open then utakwenda katika download folder yako, utakutana na linki ambayo utakuwa umeidownload. Pia hii linki ukishaiona utaigusa mara moja tu, then utakwenda katika extract kama nilivyokuonyesha hapo hivi. Baada ya kugusa extract yako, utakwenda hapo juu kabisa, utagusa ni sehemu ya kurudi nyuma. Ukisharudi nyuma, utakwenda katika folder ya Android. Utaingia katika folder ya Android. Kwa makini kuangalia ya maelekezo ili kusudi usiweze kukosea. Ukishaingia katika folder yako ya Android, utagusa hiyo button ya chini kabisa hapo ya extract ambayo ni ya kijani. Sasa kitu kingine ni kwamba game hii iko na password. Password hiyo unailipia shilingi 1000 na namba za ambazo nataka nicheki nimeziweka katika linki. Utacheki kwa kupitia hizo namba, then utailipia shilingi 1000, nitakutumia password, utaipachika hapo hivi, uta extract game yako. Ya, baada ya ku extract hivi utapata folders tatu. Utaingia folder ya Android, no, itaingia folder ya APK, data na OB. Kwa hiyo utaingia hapo juu kabisa kwenye APK kama unavyoona, uta install application yako ili kusudi uweze kuifurahia game yako. Kwa hadi hapo hivi, iwapo utafanikisha na kuangalia maelekezo hayo kwa umakini kama nilivyokuelekeza, utaweza kwa 100% unaweza kaseti game yako na kuenjoy ukiwa na game hii ya Dream League Soccer Simba Sports Club. Kitu cha msingi ni fanya usubscribe. Pia kwa maelekezo ya password nimeshayatoa, namba zipo katika link au hiyo zipo ambayo nimekuwekea. Kwa hiyo ni game moja hivi kali sana ambayo inacheza katika Android phone. Ya, na imani utashare kwa mashabiki wengine wa Simba Sports Club na marafiki zako au wapenzi wa magame ya Dream League Soccer.